Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com hapa visiwani Zanzibar. Mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi Zanzibar, ZAECA, leo imetoa taarifa ya kuwakamata watumishi watatu wa serikali ya Zanzibar ambao ni afisa manunuzi katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali pamoja na afisa takwimu wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali.
Kwa jina naitwa Bakari Hassan Mohamed, ni kamanda wa ZAECA mkoa wa Mjini Magharibi. Mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar mkoa wa Mjini Magharibi mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 2022 imewakamata watumishi wa serikali katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ambao ni Isa Ramazan mwenye umri wa miaka 33, afisa manunuzi katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Michenzani, pamoja na Fazil Ali mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Fuoni Mambo Sasa Zanzibar, ambaye ni afisa takwimu wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Wote kwa pamoja walijipatia kiasi cha shilingi milioni 50,400,000 kwa njia ya udanganyifu. Maelezo ya kosa, wote kwa pamoja walitafuta suppliers aweze kutoa huduma ya usafirishaji kwa maafisa ambao watashiriki katika mradi huo. Baadaye wakapitisha fedha za serikali katika kampuni za suppliers hao, baadaye fedha hizo kujinufaisha wao wenyewe kwa maslahi yao binafsi. Hivi sasa watu tumewashikilia ZAECA, tunao kwa hatua za upelelezi, na upelelezi ukikamilika, jalada husika litafikishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka atushauri kama kuna kosa la kuweza kuwapeleka mahakamani.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com hapa visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said Tizrei.